Mbali ya kushukuru mkurugenzi, Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kunikabidhi ofisi ikiwa vizuri namna hii, pia niwashukuru watumishi wa idara kwamba wanajibidisha, na niwashukuru waandishi wetu nchini. Uandishi wa habari ni sekta moja muhimu sana. Mwalimu aliwahi siku moja kutuambia kwamba kama asingekuwa mwanasiasa angechagua kuwa mwandishi wa habari. Mwalimu Nyerere. Na nakumbuka wazee wa Kongo waliofanya kazi enzi hizo za Mwalimu miaka 60 70 walikuwa wakirudia hii, na siku moja mwaka 95 kwenye hoteli ya Kilimanjaro, Mwalimu akiwa anataka kufanya press conference, kwa Mzee Ramia yule alirudia hii statement, Nyerere akacheka sana, akaikumbuka kwamba aliwahi kuisema zamani miaka hiyo ya 60 Nyerere alisema. Na kwa kufuata hicho anachosema Mwalimu, Mwalimu aliwahi kutuambia miaka 90 pia kwamba ukiteuliwa au kuchaguliwa kuwa kiongozi, ukifika pale kazi yako ya kwanza ni kuhakikisha unachukua mazuri yaliyoko pale alafu unaendelea nayo, sio unayangalia alafu yanadondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mazuri ambayo tumeyaona ambayo pia umeyataja hapa na kunikabidhi mengine, mimi ni kuhakikishie wewe, waandishi mlioko hapa na serikali kwamba yataendelea, kwa sababu tunataka kwenda mbele. Na moja ya jambo ambalo nitalipa mkazo sana, ambalo pia umekuwa ukilipa mkazo, ni jambo ambalo mniwe radhi na nukuu za miaka ya nyuma, make mhenga mimi kidogo. Mwezi Februari 2003 aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin Mkapa aliitisha semina kazi moja Bagamoyo muhimu sana, nafikiri ilichukua wiki nzima ile, si chini ya siku tatu, kati ya pande mbili, upande wa serikali na upande wa vyombo vya habari. Na kwa kuonyesha umakini wake, upande wa serikali aliita makatibu wakuu wa wizara wote, makatibu tawala wa mikoa wote na wakuu wa taasisi za serikali wote Bagamoyo. Upande huu aliita makundi mawili, wamiliki wa vyombo vya habari wote na wahariri wakuu wote. Mimi nilikuwa mwalimu mkuu wa gazeti la Majira kipindi hicho. Makundi haya mawili tukwenda kujadiliana jambo moja tu, ni kwa nini serikali inafanya kazi kubwa afu wananchi hawataarifiwi? Shida iko wapi? Kwa hiyo pale tukaitwa twende kila mtu amseme mwenzie, nani anaficha hiyo taarifa? Kwa nini watu wetu hawajui serikali inafanya nini? Akaja akafungua yeye, ikafungwa na rais wa Zanzibar wakati ule, Dr. Shein. Ilikuwa mjadala ni mmoja tu, ni kwa nini tunashindwa kuwataarifu Watanzania kinachofanyika. Mimi nimepata uzoefu wa ukuu wa wilaya kwa miezi mitatu. Nimekaa tarehe 2 Julai mpaka tarehe 1 Oktoba rais aliponiteua kwenye nafasi hii. Na nilichokigundua ni hicho hicho, kuna vitu vingi vinafanyika na wananchi hawafahamu. Siku za mwisho, kimsingi Ijumaa, nilikuwa nimeongea na wananchi fulani na wauliza, hivi mnafahamu Rais Samia Suluhu Hassan amejenga madarasa mangapi ya sekondari katika wilaya ya Temeke kwa mwaka wa fedha uliopita? Nikamwambia wote hawafahamu. Nikasema basi hebu nipeni kwa kukadiria. Mmoja akasema 20, mwingine akasema 30, mwingine akasema mimi siwezi kukadiria. Nikawatajia hiyo namba, walibaki wote wamedua, ni 207. Hawana habari. Yaani mwaka mzima umeenda, amejengwa madarasa 207, wananchi hawafahamu. Shida ni sisi tulioko serikalini kwenye nafasi au ni vyombo vya habari au wote tuna shida? Ni kwa nini watu wetu wanashindwa kujua serikali imefanya nini? Serikali hii inafanya kazi kubwa mno. Na ukitaka kufahamu serikali inafanya kazi kubwa mno, rudi kule ambako kuna wananchi. Tumieni waandishi kalamu zenu kwenda kule kwa wananchi. Nenda kwenye kule kwenye kata, kwenye tarafa, mkaangalia watu wana kitu gani, wanafanya nini. Mimi nikiwa Temeke pale, sijui kama watu mnafahamu kuna shule ya sekondari. Mpaka tunajadili tuitenganishe shule ya sekondari hii ziwe labda mbili. Imejengewa madarasa 14 kwa mwaka uliopita, lakini bado hayatoshi kwa sababu watoto wanakwenda shule. Kwa nini watoto wengi wanakwenda shule? Kwa sababu serikali inatoa elimu bure na inahakikisha elimu hiyo ina ubora. Hii ni shule ya sekondari inapakana na shule ya msingi. Shule ya msingi ile naamini ndio kubwa Tanzania.
Na shule ya sekondari ile ndio kubwa Tanzania kwa idadi ya wanafunzi. Wanafunzi wingi wa kufaulu ambao ni maendeleo katika sekta yetu ya elimu umekuwa mkubwa kiasi kwamba hivi sasa inabidi wakati mwingine hata fedha za kwenda elimu ya sekondari ziwe nyingi katika baadhi ya maeneo kuliko zilizoko shule ya msingi, kwa sababu watoto wanafaulu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu walimu wanafanya kazi inavyostahili na serikali inafanya inavyostahili. Kwa mahitaji ya shule ya sekondari yamekuwa makubwa. Shule ya sekondari ya Mbande ina watoto 3400. Waliokuwa wanamaliza kidato cha 4 juzi ni kwenda kuaga wiki iliyopita 736. Kwa nini? Kwa sababu ya fursa iliyopo pale. Lakini na ile shule inavyoendeshwa, inavyojengewa madarasa, matundu ya vyoo, vifaa vinavyopelekwa, ni habari wananchi watakiwa waifahamu. Hamna social media imeandika, hakuna gazeti, hakuna redio, hakuna television. Kwa hiyo kuna vitu vingi, barabara zinazojengwa, miradi ya umeme, miradi ya maji. Watu hawana habari kwamba kuna kazi gani kubwa inafanyika katika nchi yetu. Kuna miradi mikubwa ya kusambaza umeme vijijini ya mabilioni ya fedha inatolewa na benki za nje. Watu wana habari? Barabara zinazojengwa. Sasa hivi katika maeneo mengine ya nchi yetu zinajengwa barabara za zege ambayo ikijengwa hiyo mnasahau. Watanzania wana habari na hivyo vitu. Lakini ili mtu asikie habari hizi zingine, kuna kajuhudi kafanyike. Lazima juhudi ifanyike ili watu wajue. Kwa hiyo alichotuitia Rais Mkapa Februari 2003 ilikuwa kutafuta jibu la hilo swali, na mpaka leo hilo swali lipo. Kwa hiyo hatuna haja ya kuitisha semina kazi nyingine ya viongozi wa serikali na watu wa vyombo vya habari, isipokuwa sisi tunajua kitu gani kifanyike. Kwa hiyo mimi nasema katika nafasi hii nitahakikisha moja ya haki nitahakikisha naitenda ni hiyo, kwa kuhakikisha mtandao wetu wa maafisa mawasiliano wa serikali wanatoa habari kwenu ninyi vyombo vya habari, na ninyi mnatufikishia kwa wananchi, ili tuweze kuwataarifu Watanzania serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawafanyia nini, serikali hii iliyoingia mkataba na wananchi mwaka 2020 mambo yanakwendaje, itakaporudi 2025 isiwi inataka ieleze vitu vyote, utafikiri vyombo vya habari havikuwepo na maafisa mawasiliano hawakuwepo. Ikirudi wakati huo, irudi wananchi wana taarifa yenyewe inakwenda kusema itafanya nini huko mbele. Ndio katika nchi zilizoendelea, nchi za watu wastaarabu, ndio mambo yanavyofanyika. Sio vitu vinapita hamna mtu anayejua, hakuna, hapana. Lazima Watanzania wafahamu vitu hivyo.